Ummi au zaujati, mama yangu au mke wangu, ni yupi wa kutangulizwa? Vipi nitakaa nao? Vipi nitaenda nao? Yeye pia kuyafanya ili kuepuka madhara ya gomvi baina hawa watu wawili ambao ni muhimu kwangu mimi wote kwa pamoja. Ummi au zaujati. Qala Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, idha kanat hadhihi az-zawja la tataalam ma'a walidatika, ikiwa huyu mke huyu uliye naye haendani, hawezi kumeshi pamoja na mzazi wako wa kike, hawezi kuendana mama yako, faaskinha wahdaha, mpe makazi ya peke yake, mkodie nyumba, mjengee nyumba ya peke yake. Wa askin ummaka ma'aka, na ishi na mama yako pamoja nawe. Ikiwa mke ambao uko naye hawezi kuendana kuvumilia ile hali ambayo mama yako yuko nayo, faaskinha wahdaha, basi mpe sehemu ya makazi ya peke yake mke huyo. Wa askin ummaka ma'ak, na wewe mpe makazi mama yako pamoja na wewe. Au faltamis zawjatan ghairiha, au mtafute mke mwingine, tusaiduka ala birri walidatika, atakaye kusaidia katika jambo la kumfanyia wema mzazi wako. Ama innaka tadhi'u walidatika, tadhi'u walidataka, ama wewe ukawa unampoteza na kumdharau mama yako aliyekuzaa. Watadhhabu ma'a zawjatik, na unaondoka unaenda na mkeo. Watutiu zawjatak, na unamtii mkeo. Hadha amru la yajuz, hili jambo halifai. Ikawa unamdharau, humjali mama yako amekula nini, amevaa nini. Wewe kubwa maisha yako namzama mke wako tu, hali yake, mambo yake, lakini mama yako aliyekutoa katika tumbo lake miezi 9 aliyekulea humjali, kwa sababu umekipata kitu kipya. Umesahau kwamba yeye ndo sababu ya wewe kuja katika hii dunia kwa taufiki ya Allah azza wa jalla. Anasema hadha amru la yajuz, jambo hili halifai. Hadha min aluquq, huku ni katika kuwaasi wazazi, na mtu ambaye anawaasi wazazi pepo ya Allah huwa anajiharamishia katika nafsi yake. Bali miongoni mwa mambo yenye kumpelekea mtu kuingia katika pepo ya Allah ni kuwafanyia wema wazazi wawili.